Ni kuendelea tu kumshukuru Mungu jinsi alivyowainua hawa wapendwa wetu ambao leo wanaelekea kwenye hilo jumba la mbinguni. Tunashukuru jinsi siku hii imekuwa nzuri, hii misa ya kuwasindikiza, watu wamejaa kwa ajili ya kuwasindikiza. Ni heshima kubwa sana wakiwa mbele ya altare takatifu, mbele ya altare takatifu pale sadaka kuu inapotolewa. Kumbe ningeomba hizo fadhila basi zimesemwa nyingi nyingi hivyo, kama mama mkuu alivyokuwa anasema, mzige, mwige, tuige wote, tuige wote tuliokuwa Kristo, lakini wanashirika zaidi, lakini pia kwa familia. Mama mkuu amesema kama hivi kuna mtu ambaye hajafunga ndoa, yani ni suria. Maparoko mfuatilie. Padre John Senya uko hapa, umetoka huko Shimbi, naomba ufuatilie. Itakuwa ni aibu sana kama mna baraka kubwa namna hii alafu hamwendi mbinguni. Na wewe baba paroko wa parokia hako kasauti kako kadogo ukapaase kwa watu kama namna hiyo, utafuatilia kule Mandaka, itakuwa ni aibu kubwa kama wana watakatifu namna hii alafu tena bado wana masuria. Nasikia? Basi ondoeni masuria. Lakini mimi nilikuwa najaribu kuangalia hawa wote wawili wamekufa siku ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Na kwenye manani yao, kwenye ile historia, kila mmoja anasema alikuwa mpenzi sana wa Bikira Maria, alikuwa mpenzi wa Ekaristi Takatifu, alikuwa mpenzi wa tafakari za kina. Tuangalie pia kule Mandaka. Na kwa kweli huyu sister Paula kuanzia Mandaka, kuanzia Kilemamama, parokia ya Bikira Maria, parokia ya Mtakatifu nani? Bernadeta. Ehe, na huku tena Bikira Maria wa mateso saba. Ukiwauliza hata mateso saba wa Kiswahili watafahamu kweli? Mateso saba ya Bikira Maria. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, hebu wajaribu. Lakini sala ya Rosari kule ikoje pia? Sala ya Rosari ikoje kule Kilemamama sasa hivi? Sala ya Rosari, alikuwa mpenzi wa Bikira Maria. Na kule Mandaka na mkuu mama huyu Amanda ametokea mkuu mama, inaitwa ni mkuu mama, sio mkuu tu, mkuu mama. Sala ya Rosari ikoje kule? Upenzi wa mama Bikira Maria, hebu angalieni kule Shimbi, Baba John, hebu angalia, fuatilia Bikira Maria wanampendaje. Mama mkuu ameniambia asubuhi na mapema siku ile ya tarehe 15 wameondoka. Kwa nini? Asubuhi na mapema. Tafakari, utafakari hapo pia. Ameondoka siku ya Ekaristi. Leo kwenye parokia nyingi asubuhi, ukienda asubuhi siku ya Alhamisi utakuta ni siku ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Kwa kweli ilikuwa ni saa 11 jioni. Mapadi wengi parokia nyingi wamerudisha asubuhi, wengine wamerudisha jioni. Ni kwa nini ameondoka siku ya Ekaristi tunamzika? Mungu anapanga mambo yake. Kwa nini ameondoka wawili? Kwenye wawili kwenye Biblia ilikuwa nafuatilia leo, penye mbili daima ni baraka. Ni baraka kubwa. Ehe, niambieni tatu, niambieni tatu, tatu ni maaga, tatu ni utatu, mbili ni maagano, moja ni Mungu mtawala wa wote. Maagano, agano la kale na la pili, huo namba 2. Ehe, nenda, Yesu alisema walipo wawili, watatu na mimi. Ehe, ukienda wale Yesu alichagua wanafunzi wawili wangapi? 70, akawapeleka wangapi? Wawili. Ehe, nenda wale wanafunzi wa Emmaus. Yaani walikwenda na Yesu, akaenda na Yesu mpaka Yesu akaingia pale, wakamwambia tafadhali naomba ubaki na sisi. Yesu akaenda pale akachukua mkate, akabariki, akasali, basi wakala pale. Watu wengine wanasema ni Ekaristi, watu wengine wanasema kwamba Yesu alikuwa anataka kuambia kwamba tangu sasa mtanikuta kwenye Ekaristi takatifu. Yesu akatoweka. Sasa wale wafuasi wawili wakatembea usiku mzima mpaka Yerusalemu, wakasema Bwana amefufuka kweli kweli. Naona namba 2 daima ni ya baraka. Wameenda wawili, wameenda wanatangaza baraka, wanatangaza utakatifu. Na sisi je, tumuombe Mwenyezi Mungu tupe kitakatifu kama wao. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele uwape Bwana.